Abel Ambakisye ni mkurugenzi wa shirika la Swolo, shirika linalojihusisha na kusaidia wajane, yatima na watoto waishio katika mazingira magumu. Mbele yetu hapa tuna mbolea ya asili, mbolea ya asili kwa ajili ya kuboresha kilimo. Inaonekana kwamba hizi mbolea za viwandani zina asidi nyingi, zinachosha udongo. Kwa hiyo hapa ni mkojo wa sungura ambao utatusaidia katika kuboresha mazao ya mashamba yetu. Kwa hiyo huu mkojo wa sungura unatumika kama mbolea, unatumika kama dawa ya viuatilifu, lakini pia inatumika kama mkojo, inatumika kama dawa kwa ajili ya kufukuzia mende. Kwa hiyo tunafanya hivi ili tupate chochote tuweze kuendelea kuwasaidia wazee wetu. Karibuni sana.
Yaani huu mkojo ni wa sungura, ni dawa ya kuua viuatilifu, lakini pia ni mbolea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Alafu kingine,
Ni dawa kwa ajili ya kufukuza mende katika nyumba zetu.
okay, na inatumikaje?
Mkojo unatumika kama mbolea kwa kuchanganya na maji. Lita 1 inachanganywa na maji lita 5. Kwa kufanya hivyo inawekwa kwenye keni, inakuwa sprayed asubuhi na jioni. Kwa nini tunasema asubuhi na jioni? Kwa sababu mazao yetu stomata, kuna majani kuna matundu madogo madogo kwa ajili ya kupitisha, yanaitwa stomata, yanafunguka asubuhi na jioni. Kwa hiyo lita 1 kwa lita 5. Kwa upande wa dawa kama viuatilifu tunatumia lita 1 kwa lita 1 kwa lita 3 za maji, maana yake upo concentrated. Na kama utakuwa tukatumia lita 1 kwa lita 3 kwa ajili ya kutumia kama mbolea, unakuwa concentrated, maana yake unaleta madhara, unakausha mazao. Kwa hiyo hiyo lita 1 kwa lita 3 za maji pia inatumika kama dawa kwa ajili ya kufukuza mende katika nyumba zetu.
Yaani wataalamu wamefanyia utafiti, wamethibitisha hayo unayoyasema,
Utafiti umefanyika na katika vyombo vya habari wamethibitisha hilo.
na cheti ninacho cha kuu kama tunaenda kuwaambia Watanzania kwamba bana, sasa hivi sungura tuwalete wengi, tutakuwa na uhakika na jambo hili, kwa sababu tuzungumze vitu ambavyo ni professional, tusaidie watu.
Tunashukuru. Unaongea na Pakitatu Ritiko, ni mtaalamu wa kilimo cha umwagiliaji kwa kusomea. Mkojo wa sungura umeshafanyiwa utafiti na TARI ambayo ndio inahusika na utafiti Tanzania. Kwa hivyo basi kupitia elimu hiyo tumeweza kuruhusiwa yeyote yule ambaye ni mfugaji au ni mkulima, unaweza ukafuga sungura, basi wametoa elimu jinsi ya kutumia na jinsi ya kusambaza. Kwa kutumia elimu hiyo tuliyoipata kupitia TARI, ndio hiyo imetupa fursa sisi ya kuweza kufuga sungura na kuweza kukusanya mkojo huu ambao tunaweza kusambaza kwa wananchi kwa kuwauzia ili waweze kutumia vizuri, kwa maana ndani ya mkojo wa sungura kuna madini makuu manne. Kuna calcium, kuna phosphorus, kuna potassium, kuna nitrogen. Kwa hizo ndizo zinazorutubisha udongo. Lakini licha ya hivyo, ili kuweza kufukuza wadudu wanaoshambulia magonjwa kama viwavi jeshi, ndani ya mkojo wa sungura kuna harufu moja hivi inatokana na amonia. Kwa ndani humu kuna amonia. Kwa hiyo amonia ikishafika kwenye jani la mmea ambao tayari umeshavamiwa na wadudu, basi ile harufu inafanya kama repellent. Kwa wadudu wanakimbia.
Okay, kwa wadudu ni viwavi jeshi.
Viwavi jeshi, yani ila wadudu wale ambao wanashambulia mazao ni wengi. Ni wengi. Wako kwenye kundi moja ambalo kitaalamu
Wapi ambapo tumefanya sample tukawa tuna kwa sababu hili jambo tuna shida, kwa hiyo ni vizuri tukipata uhalisia tukawa tumebeba ujumbe wa ukweli tukaendelea kuwaambia Watanzania.
okay. Swolo huwa inajihusisha pia na ulimaji wa mboga mboga. Ukifika kwenye ofisi ya Swolo basi kunakuwa na bustani pale zipo. Kwa tunatumia mbolea hii, hatutumii nje ya hii hapa. Na hii hapa kwa Kyela tunasema ni mbadala wa mbolea ambayo inaitwa Super Grow, ambayo na yenyewe imetokana na mavi ya kuku. Ndege tu wamechanganya mavi ya kuku yale na maji, basi wametengeneza kama liquid. Lakini hii tunakusanya mkojo direct, na ndio maana inaonekana concentration yake ni Kubwa zaidi. Bila kudilute basi unaweza ukaharibu mazao yote. Na ndio maana tumesema kama mbolea ni lita 1 kwenye lita 5 ya maji. Kama ni kuua wadudu basi ni lita 1 kwa lita 2 mpaka 3 za maji. Na unapiga direct kwenye mmea ulioathirika. Maana kama mtaalamu lazima utangulie kuangalia mmea dalili za uwepo wa wadudu. Ukiona dalili za uwepo wa wadudu basi unapiga direct kwenye ule mmea.
Kwa mfano kokoa zina matatizo, hii inaweza kufunction.
Ndio una spray.
Okay.
Na spray.
Na inaondoa wadudu.
Na inasaidia vizuri sana tu.
Tufanye sample wapi? Wewe chagua ili tufanye utafiti tulete majibu kwa wananchi, kwa sababu tuna shida ya wadudu.
Nafikiri sasa ni swala la watendaji na maafisa kilimo.
Wewe toa mapendekezo tu. Mimi nataka nipeleke ujumbe wa halisia, kwa sababu tuna kesi hiyo. Yeah.
Sawa.
Sitaki nipendekeze mimi, na sitaki liwe agizo, ila tushauriane, useme kokote ambako nafikiri tutaweza tukafanya utafiti.
Basi naamini mkurugenzi labda utanisaidia kuchagua eneo maalum ambalo tunaweza kulifanyia majaribio. Okay, labda tuwe Itunge.
Haya, basi niombe DMO ambaye umekaimu nafasi ya mkurugenzi. Nafikiri wiki hii tutakuwa na ratiba, lakini Jumanne ya wiki inayofuata, achana hii, basi tutaenda wote Itunge. Kwa hiyo mtawasiliana idara ya kilimo na mtamwagiza baba afisa kilimo watafute kokoa ambayo imeathirika sana, ili tukafanye utafiti na tukafanya majaribio, tukalispray wote, tukaone, tujipe muda, ni muda gani tutaona matokeo.
Muda
Kishapiga inachukua muda gani?
inategemea namna ilivyoathirika. Ikiathirika sana manake inachukua muda.
Yaani wewe nielezee mtaalamu, hata kama ni mwaka ni mwezi sasa.
Ikiathirika kidogo hapana, huwa haichukui mwaka. Ni ndani ya wiki 4 unaanza kuona impact.
Basi kwa hiyo nafikiri Jumanne tukienda, tutakapopiga tutaweka muda wa mwezi mmoja, tutakuja kwenda kuangalia kama tuna matokeo chanya, basi unaweza kuwa tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kama sungura tu naweza nikawa ni tiba.
Asante, tunashukuru.
Jumanne hii inapita inayofuata, basi ni waliko ofisini saa 2.
Sawa sawa.
Mfike na sample ya lita 1 tu.
Sawa.
Nafikiri ofisi itakuwa imeratibu vizuri. Jamani, hongereni sana.
Nashukuru. Asante.